اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shaban, ama liyaumu, ama siku ya leo, kama adatuna, kama ada yetu na kawaida yetu, mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali tokea hapa Ummu Shifa. Watukufu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, wale mnaofuatilia Maalim Shaban, aula ya yote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake kutuwezesha mimi na wewe tukawa katika taimu hizi, wewe ukawa unaendelea kutazama vipindi hivi. Anasema hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu kwako wewe na kwangu mimi na kwa mwingine pia. Kiufupi kwamba huruma ya Allah imetushikia mpaka tukafikia katika majambo haya. Kama kuna ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini kwa hili na lile, basi twamuomba Allah awape sahla katika majambo hayo, kwani hakuna anayepata mashaka kwa ujinga wake na anayemwepuka mashaka kwa akili zake na ujanja wake. Hasha wakalla. Yule anayepata matatizo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na yule anayepata raha ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yule anayepata raha, aliyekuwa katika raha anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu, haone Mungu amemhurumia, na wala yule aliyekuwa katika matatizo asione kwamba Allah yule mtu amemuonea. Hapana, ni sehemu ya Allah anatupitisha. Mara nyingine ni kupata mafunzo, na mara nyingine Allah anatufundisha kutupitisha katika vyuo hivi au shule hizi ili tukitoka tuwe watu fulani. Na mara nyingine Allah hukutia kwenye mitihani ya hapa na pale. Naam, watukufu wa Islamu, ama lyaum, ama siku ya leo tunaingia na pointi ya maswali. Maswali yamekuwa ni mengi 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 sana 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 sana. Kwa kweli muda wa kuyajibu yanakuwa hakuna, na nikipata wasaa wa kuyajibu yale yanayostahiki kujibu kwa alaiki ya watu, basi huja nayo hapa maswali hayo ili wengine wapate kustafidi. Maswali ambayo ndani yana faida. Yale yanayokuwa ni siri ya mtu mwenyewe siwezi kuyaleta hapa hata mara moja, na hiyo ndiyo ada yangu. Yanayomuhusu mtu mwenyewe kama mwenyewe, basi na ni siri, hataki mtu mwingine ajue, basi mara nyingi huwa hayo hayaji hapa. Ila yale mtu kauliza, lakini kuuliza kwake ili ipatikane, ukijibu unakuta inapatikana faida kwa watu wengi sana. Hayo tunakuja nayo hapa ili tustafidi sote watukufu wa Islamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kuna maswali yameulizwa hapa ndugu zanguni. Mmoja katika watu wanaofuatilia Maalim Shabani ameuliza ili swala. Alafu maswali mengi mara nyingi huwa yanajirudia, lakini ndio hivyo tena, mengine yanakuwa yashajibiwa, lakini mengine yanaulizwa tena ambayo tayari yashasemwa, lakini huwezi kuacha mtu kumjibu kwa sababu aliyekuuliza kakuuliza, inawezekana hakuwa ni mtu mwenye mwendelezo wa vipindi, labda yani amekuta tu ndo ameingia kama jana juzi, umeona ndo anakuta nyie mpo mshakwenda huko, anauliza swali lake, huwezi acha kumjibu mtu kama huyu, Utakuwa umemwonea tu bure kwamba bana, fuata klipu za nyuma huko, tayari tushajibu hilo swala lako. Kwa kweli itakuwa umempa mzigo mzito. Swali lililoulizwa hapa, watukufu wa Islam, nasema kwamba Maalim Shaban, mimi nimeshasomewa sana visomo, na baada ya kusomewa visomo hivyo kwa mashehe mbalimbali, lakini cha ajabu bado maradhi yapo pale pale. Kwa mfano mimi na mashetani, lakini mashetani yangu hunipelekea mara nyingine kutaka kama kuchizika, alafu then najikuta kama vile kama akili zinaruka, lakini nafanywa sana kisomo, ila hali iko pale pale. Hili swali nafikiri sijawahi kulijibu nafikiri. Ndugu yetu huyu ambaye anasibiwa na maradhi anasema hivi, nime labda nilifafanue uzuri kwamba yeye anashafanywa visomo sana, tatizo lake yani kama vile akili zinataka kuwehuka sometime, lakini kishapita kwa mashehe wingi, ila ile hali haijamuondoka. Sasa Maalim Shabani, wanisaidiaje au nifanyeje? Swali lake liko namna hivi. Hili ni swali namba A. Ama swali B anasema kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Shaban, sisi tuliokuwa mbali, yani kumbe huyu yuko mbali, sisi tuliokuwa mbali, je, visomo tunafanya fanyaje? Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, sisi tuna utaratibu kwa watu mpaka waliokuwa mbali tunawafanyia ruqya. Naam, utaratibu huo ambao watu waliokuwa mbali namna tunavyowafanyia hiyo ruqya, utakapokuja kwenye WhatsApp tutakupa utaratibu wetu huko huko ulipo, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hilo halina shida. Hili sio swali, ni swali lakini sio la nini sana. Hata kama angekuja inbox angenieleza basi pia tungemfahamisha, lakini si mbaya pia kuelezana hapa. Mwingine anakuwa anasema mimi niko mbali, nafanywa vipi dua? Lakini tunafanya dua hata kama uko mbali. Huyu wa mwanzo, ndugu zanguni katika imani, kwanza niwaambie na niwaombe, kuzunguka kwingi isikufanyishe ukakata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwamba umepita kwingi haujafanikiwa, maradhi yako hayajapata natija. Pia usikikashifu kitabu cha Allah. Si wote wanaosomea maneno ya Mwenyezi Mungu wakawa wana utaalamu wa kusomea mashakili. Yaani si kila mmoja anayesomea dua, kila mmoja anayejua Qur'ani akawa na utaalamu wa kusomea maradhi mbalimbali. Kila maradhi yana njia zake na utaratibu wake. Naam, miongoni mwa jambo ambalo nikatamani pia nishare na wewe, nitakuja kukueleza hapo mbele. Kwanza nijibu hili la huyu kwamba usikate tamaa, Allah yupo, Alhayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah subhanahu wa ta'ala yeye halali, Allah subhanahu wa ta'ala yeye hasinzii, Allah subhanahu wa ta'ala yupo daiman, husikiliza kero za waja wake, na alivyo Mwenyezi Mungu mwepesi sana Allah wa kujibu. Lakini Allah anategemea anamjibu mtu gani? Mshanifahamu uzuri eh? Naam, anamjibu mtu wa sampuli gani? Kwa ajili hiyo kwamba kuzunguka kwako kwingi hujapona maradhi yako, bado tunasema una nafasi pia ya kuombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au hata kujiombea wewe mwenyewe, na bado Allah akakubali dua yako na maradhi yako hatimaye yakawa ni yenye kuondoka. Nikupe kisa kimoja. Mmoja katika wagonjwa walikuja hapa Umu Shifa kwa Maalim Shabani. Ni mwanadada huyu mwenye miaka kama anaitafuta 30 huko nafikiri. Alikuja alisibiwa na maradhi ya kishetani. Simtaji jina, sitaji anapotoka, sitaji mkoa anaotoka ni mkoa gani, ibaki tu hivyo hivyo katika kujua hichi kisa. Ndio maana hata wewe uliohangaika, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Allah. Dada huyu alihangaika kwa muda wa miaka 7, miaka 7 kwa mashehe, kwa waganga wa kienyeji, kwa watu wa kutumia miti, kahangaika mikoa mbalimbali.
Lakini ukweli wa mambo, dada huyu siku moja mtu ni huyu mtu alikuja akamwambia, hem, twende kule tukafanzwe dua. Mimi nishai kwenda nikafanzwa dua nikapata afueni na huyu mke wangu. Huyu bwana ni mwanaume. Akasema basi hem, twende na wewe, inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakushika mkono. Alipokuja hapa, wallahi unaweza ukamkatia tamaa, ni chizi, ni chizi kabisa yani. Wewe unamuongelesha hili, yeye anajibu hili. Ukiongea hiki anaongea hili. Sawa sawa, mtu upo naye unamuuliza asalamu alaykum, habari yako, afa anakuambia hivi ndege inaruka saa ngapi? Au anakwambia hivi zile pesa zangu ulinihifadhia? Yaani wewe ndio unamtolea salamu afa anakuambia zile pesa zangu nilihifadhia. Ina maana kidogo akili haziko sawa sawa. Mpaka ndugu ilifikia hatua wakamwanzishia dawa zile za wale watu wa milembe wale kidogo wenye matatizo ya akili, wamchukulie zile dawa wanampa, na kweli walishamwanzishia hiyo dozo kujua kwamba huyu haumwi mashetani, huyu ana tatizo la ukichaa tu huyu. Kama ingekuwa anaumwa mashetani, kwa mashehe tuliopita na visomo alivyofanyiwa huyu, basi ingelikuwa ni huyu wa kupona kabisa. Huu mwaka wa 7 haponi, basi tumpe, kwa sababu kwanza alikuwa halali usiku, usingizi hapati, anaongea tu kuanzia inapoingia kiza mpaka alfajiri. Allahu akbar. Hakai kitako, amesimama. Akichoka sana anapumzika kitako, baadaye akipata nguvu anasimama tena. Naam. Ilikuwa maisha yake hupenda kukaa chooni, yani chooni ilikuwa ndo maskani yake. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atustiri na maradhi wallahi. Mwenyezi Mungu atustiri na mitihani. Kuna mitihani mingine ni hatari, usiombe likukute. Ndio maana kuna baadhi ya watu wasema, hakuna cha uchawi, hakuna cha nini. Mimi siamini mambo ya uchawi uchawi. Wewe uamini uchawi uchawi eh? Ishu uchawi ubaya kufuata ndio haramu. Kuamini kwamba upo, hilo unatakiwa uamini. Hata muumini anatakiwa aliamini hilo kwamba uchawi upo. Uchawi upo. Allah asingesema kule kwenye Qur'ani, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, wama kafara Sulaimana walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Naam, yuallimuna an-nasa sihra. Allah asingesema hivyo kule Nabii Musa alipokutana na watu wale wachawi wale wakatupa manyoka yao, hatimaye Musa anaambiwa tupa hiyo bakora yako, ikageuka nyoka mkubwa, ikala ule vile vijoka vidogo. Ule ulikuwa ni uchawi, inatupwa kamba inageuka nyoka. Usiseme uchawi haupo, uchawi upo, ila uchawi hauruhusiwi kuufuata. Kuna kuufuata na kuna kuuamini kwamba kweli uchawi upo. Sasa ukikuta mtu anakwambia Muislamu, mara nyingine anajifanya anasali sala tano, anakwambia mimi siamini uchawi uchawi. Mtu ukimkuta mtu wa sampuli hiyo, mkague mara mbili mbili, mkague sana. Ukimwona anakwambia mimi siamini katika uchawi uchawi, labda aseme kwamba siamini maisha yangu kwamba yataendeshwa na uchawi, kwamba Mungu yupo na muamini Mungu, lakini usiseme kwamba hakuna uchawi duniani. Kwa kweli kama una imani hiyo, mtu huyu akaguliwe mara mbili mbili. Lazima kuna huyu atakuwa ni mchawi zaidi ya wachawi. Ukikuta mtu anasema yeye haamini uchawi, hii anawafungeni nyinyi mumuone mtu wa imani fulani, ili kumbe hali ya kuwa yeye kumbe ndio mchawi zaidi na anafanya mambo yake kichawi. Watukufu wa Islam, binti huyu kwa kweli ilikuwa maisha yake ni kukaa chooni. Akienda chooni anamaliza masaa 3. Naam. Akianza kuzungumza anazungumza hana break. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu katika imani, maisha ya binti huyu alikuja kazunguka miaka 7. Allahu akbar. Nini kilitokea shekhe tulipokuja kumfanzia dua? Tumefanza naye dua binti huyu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3, hakuna kinachoeleweka. Ndio maana nakwambia subra. Mkiwa kama umesimama na Allah, si mtu wa kutumia mashayatini, ni mtu ambaye umemtegemea Allah straight. Pia unahitaji uwe na subra katika masala ya dua zako na visomo. Usifikirie kwamba masala ya dua alivyopona fulani na wewe utapona vivyo hivyo. Hasha wakala. Fulani kapona kwa dakika moja, wewe Allah anajua utapona kwa dakika ngapi, kwa sababu mmiliki wa shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anayemiliki ni shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala, si mwanadamu wala si jini wala si malaika. Msinifahamu vizuri? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki shifa.
Ndio maana katika mafundisho ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule, unatakiwa umuombe unapotaka kuomba dua au kumwombea mtu dua kwa sunna, basi maneno haya alikopa akiyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya rabban nas, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa watu, adhhibil ba'sa, ondoa hii hali ya ubaya, ishfi anta shafi, ya Rabbi mponyeshe, ishfi hadha abdika, mponyeshe huyu mja wako, anta shafi, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndiyo mwenye ndio mwenye kumiliki, wewe ndio mwenye kumiliki shifa, anta shafi, la shifaan illa shifaukan, hakuna shifa zaidi ya shifa yako. Ina maana unamwomba Allah kwa kupitia maneno ya Mtume sallama yaonyesha wazi shifani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shifa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayemiliki shifa. Hata mtu kamkuta kameza kidonge, mwingine anaweza kajiuliza, maalimu unasema shifa inamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Naam. Sasa mbona mtu anakwenda kufanyia operation wale madaktari, si ndio? Kuna madaktari, kuna asbabu na kuna shifa yenyewe. Allah anatia taufiki, kile kitu kinakuwa. Hujai kuona ugonjwa ni mmoja, watu wamefanyia operation ya aina moja na daktari ni mmoja, lakini huyu anafanya operation ule ugonjwa unaondoka, huyu anafanya operation ule ugonjwa bado tena unaendelea kusumbua. Hii inaonyesha kwamba daktari mwenyewe hamiliki shifa, yupo katika ijtihadi ya kuondosha ubaya, yupo katika asbabu ya kuondosha ubaya, lakini shifa inamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali hili mpaka nimekuja katika mada ya huyu dada yetu ambaye tulimfanyia dua, ilikuwa kuwaje? Sikuwa na malengo ya kuzungumzia habari zake, ila nimezileta hapa kwa sababu ya swali tuliloulizwa kwamba je, mimi nishazunguka sana lakini naona bado maradhi yako pale pale, Maalim Shabani nifanyeje? Ndio nikataka kumpa hiki kisa naam cha huyu dada, ili hata yeye huyu aliuliza hili swali hapate kujifundisha kupitia kisa cha huyu, vipi ataondokwa na hayo mashakili yake. Ndugu mtazamaji, tutakuja kufafanua zaidi kisa cha huyu dada, lakini nimalizie tu suala lako kwamba kisomo kwanza unahitajika subra na wala usikate tamaa, na Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sisi, mapenzi anayotupenda sisi uyazidishe mara 70 yale mapenzi ya mama kwa mtoto wake. Yani yale mapenzi kwa mama kwa kichanga chake, basi uyazidishe mara 70. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda sisi waja wake. Na hii sio kama ndo mara 70 ndio imekoma mapenzi ya Allah kwetu. Hapa tumezungumzishwa tu kutokana na akili zetu sisi, tujue namna gani Allah anatupenda. Tumefahamiana vizuri. Laiti Allah angekuwa hatupendi, wale wanaomkosea ndio wanapata riziki kubwa, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu sometimes ndio wanapata riziki ndogo. Angalia, naam, kila kukiki cha matilioni ya matilioni ya watu yanakula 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 yanakula. Naam, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, swali alilouliza huyu bwana, huyu ndugu yetu kwamba yeye amezunguka kwingi lakini shifa hajapata, lakini mimi nakuhusia kwamba usikate tamaa na wala usije ukaacha mwenendo. Kama ulikopo unazunguka kwenye mambo ya Qur'ani, usikate tamaa. Yawezekana ni mambo mawili ndio maana tatizo lako halijaondoka, au mambo matatu. Tutakuja kuyahadithia huko mbele tutakapokuja katika kipindi kijacho, lakini swali lako nalijibu hivi kwamba usikate tamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na utapata tu shifa. Ndugu mtazamaji, ama liyaumu, kama kawaida yetu tukija kwenye vikao vyetu hivi adhim, tunakuja na zawadi zetu mbalimbali. Ibtalu sihri kama kawaida yetu tunayo, mau shifa tunayo. Ndugu zanguni, mau shifa haya wallahi, kama mtu atachukua mau shifa, majani ya mbaazi, mafuta Hizbul Bahari, naam, ikapatikana chumvi ya mawe, naam, yakachanganywa pamoja na majani ya mbaazi, basi yakachanganywa pamoja, alafu kisha yakadekiwa mle ndani, wallahi ni wikaya kubwa. Yani hata kama kuna masahir wanasumbua sumbua mle ndani, basi habari wataipata, hawataweza tena kuisumbua hiyo nyumba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya maji yamefanyiwa qiraa, haya maji yamefanywa visomo vizito sana, yameingia katika haya mao shifa. Ndio maana mao shifa haya mtu akiweka kwenye jicho, jicho la poa.
Mtu akipaka kwenye kichwa, kichwa cha poa. Akinywa kwenye kama tumbo la mumo, tumbo la kata. Kwa ajili hiyo tumewabebea hii zawadi, na hapa tuna dawa hii, lakini muda hautoshi, tutakuja kueleza taimu nyingine. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vyema Habib Suleiman Ibn Sultani, akihakikisha majambo yanakwenda sawa sawa. Hatuna la ziada, tuwatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.